Habari, naitwa Zefphania Zefphania, ninampenda Mungu na leo napenda kuongelea kitu kimoja kuhusu mziki. Watu wengi wanachanganya sana, wanaona kwamba mziki ni kitu cha kawaida, ni kitu rahisi. Naweza nikaamka usingizini labda, nikafanya, nikatoka siku hiyo hiyo moja, nikafika sehemu ambayo kwenye high ngazi ya juu zaidi. Lakini mziki ni inahusisha, wanasema mziki ni all about passion, feeling and hard working. Kwa hiyo lazima uwe na feeling, lazima uwe na passion, lakini lazima ufanye kazi sana. Kwa hiyo kuna kufanya mazoezi sana. Iwe ni mziki unaimba, unafanya nini, lazima uifanye mazoezi sana ili ufikie lile lengo ama ufikie kwenye vile viwango ambavyo vinahitajika kwenye kufanya mziki. Na sio mziki kwamba ninaamka leo au ni kitu tu ambacho kinalia ndani yangu, alafu ninatamani kufanya mziki, alafu ninatamani siku hiyo nifike mbali. Kwa hiyo unapofanya mziki ni lazima unakuwa na kitu ambacho kinakuwa ndani yako na unakihisi, lakini kwenye kuhisi tu mziki hautokei tu popote, lazima ukifanyie kazi ama ufanye mazoezi ama ufanye practice ambayo itakusaidia kufika kwenye viwango vya juu zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa tu kukifanya kila siku, tenga tu muda wako kwa siku, nusu saa, lisaa moja kama utaweza kulingana na ratiba yako. Unaweka malengo na unaweka, tunasema set priority. Kwa hiyo ukiset priority kwenye muda wako ule, unaweza ukafanikiwa. Na kwa mfano unaweza ukawa unafanya piano, unafanya kitu chochote, unaimba. Tenga tu hata lisaa moja kwa siku, ndani ya miezi 3 unakuwa mtu haukamatiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kipo na wala sio kwamba ni automatic ama ni inborn thing ambayo tunakuwa nayo inatokea tu ghafla ghafla tu, mimi tayari nimekuwa mwanamuziki. Hapana, lazima uwe you have passion, feeling and hard working. That's all about.